Danganya. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Neno lako linasema, jicho langu likiwa safi, mwili wangu wote utakuwa na nuru. Nipe macho, nipe macho nione, macho nipe macho nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho, nipe macho nione, macho, macho nipe macho, nipe macho nione, macho, sawa sawa. Yesu nipe macho, nipe macho, macho ya roho, macho nipe macho, nipe macho nione, sawa sawa. Saidie macho ya ndani nione kama uonavyo wewe. Saidie macho ya ndani nione mitego ya movu. Nimekukimbilia wewe Bwana, ili nikae salama. Nipe macho nione sawa sawa. Mara nyingi watu hutazama nje, lakini wewe waona ndani. Kwa nje mtu onekana mwema, kumbe ndani ni hatari. Mwaka huu Bwana nataka nione, ili nikae salama. Nipe macho nione sawa sawa. Yesu nipe macho, nipe macho nione, macho, macho, nipe macho, nipe macho nione, macho, sawa sawa. Baba nipe macho, nipe macho kama Bartimayo, macho, oh, nipe macho, nipe macho nione, macho, sawa sawa. Yesu nipe macho, nipe macho kama Gehazi, macho, nipe macho, nipe macho nione, macho, sawa sawa. Nipe macho, nipe macho, Yesu nipe macho, macho, nipe macho, nipe macho nione, macho, macho, sawa sawa. Nipe macho nione kama alivyoona Stefano katika mazingira magumu, akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nipe macho nimuone muhitaji, nipe macho nione unavyoona Yesu. Macho yangu yanaona nimevaa, kumbe waniona mtupu. Mara najiona ni tajiri, kumbe waniona masikini. Mara nyingine macho yananipa haki, kumbe waniona mkosaji. Nipe macho nione sawa sawa. Macho yangu yanaona nina nguvu, kumbe waniona mnyonge. Tena najiona na busara, kumbe waniona mjinga. Macho yangu yanaona ya usoni, wewe wana mwisho kabla ya mwanzo. Nipe macho nione, nione, nione. Baba nipe macho, nipe macho nione, macho, macho, nipe macho, nipe macho nione, sawa sawa. Yesu nipe macho, nipe macho nione, macho, nipe macho, nipe macho nione, sawa sawa. Nione wema wako, nipe macho nione, yako, macho, nipe macho, nipe macho nione, sawa sawa. Yesu nipe macho, nipe macho nione, macho, macho, nipe macho, nipe macho nione.
Okay, Moja kwa moja nawakaribisha wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nashukuru Bwana Friday njema usiku huu wa mkesha wetu ambao ibada tunaanza mwendo wa saa 6 usiku huu. Nashukuru Kristo katika hii nafasi ambayo ametupatia tena kwa ajili ya kulifundisha kanisa na kulijenga kanisa ili Kristo apate kukaa na kanisa lake. Basi mimi najulikana kama Apostle Chris Elia. Nashukuru Bwana Yesu Kristo amekuwa mwaminifu. Bwana amekuwa mwema siku ya leo, jinsi vile ameitengeneza tena mimi na wewe tupate kukutana kwa ajili ya Injili ili kuelekeza mwanadamu asimame katika msimamo na akae katika njia inayompendeza Kristo katika maisha yake. Kwa hivyo ni siku nyingine nzuri sana ambayo nimemshukuru Kristo katika nafasi hii na muda huu ametupatia. Wakati ambao maadui, wakati ambao mapepo, wakati ambao wachawi, wakati ambao waganga, wakati ambao falme za giza zinafanya kazi kuanzia masaa ya saa 6 na kwenda mpaka masaa ya saa 10 pale wanapokuwa wanamaliza kwa ajili ya kutesa roho nyingi, wakati ambao watu wengi wamo katika malazi, masaa haya wakati wengi wako kwa malazi wanalala, ili kesho wakaamkie tena kwenda kazini. Tujue kwamba sasa kanisa linastahili sasa liamke limtafute Mungu. Kanisa liamke limtafute Mungu, litoke katika udhaifu, litoke katika kushindwa, litoke katika imani ile ambaye haina mwelekeo. Kwa hivyo ni wakati mzuri ambao Bwana anatupatia nafasi tena ili tukapate kuungana kwa pamoja, ili tupate kufanya kazi hii na tupate kuhubiri hii Injili. Injili hii nikijua kwamba inatusaidia sisi katika ndani ya maisha yetu. Basi jueni ya kwamba ni tunaishi nyakati za mwisho, tunaishi nyakati za mwisho ambayo kila mmoja na kila roho inastahili ijifanyie waamuzi, inastahili ifanye waamuzi, inastahili ichukue nafasi nzuri ya kulitafakari neno lake Yesu Kristo, nafasi nzuri ya kutubu, nafasi nzuri ya kulia mbele za Bwana, nafasi nzuri ya kufundishwa, nafasi nzuri ya kufunguliwa, ili Kristo apate kusimama pamoja na kanisa la Yesu Kristo. Watu wabarikiwa, ni siku ingine nzuri ambayo Kristo amechukua tena nafasi hii akanipa, akasema enda ukalifundishe neno langu, akasema enda ukahubiri injili yangu, akasema enda ukawahubirie hao wanadamu ambao wanakaa katika hiyo dunia. Kwa hivyo ni wakati mzuri sana ambao tunataka kuingia katika mafundisho, tunataka kuingia katika mafundisho na tunataka kuenda jinsi vile Roho Mtakatifu atazidi kutuelekeza na kuliandaa kanisa lake Yesu Kristo, kujitayarisha kwa ajili ya kushuka kwake Yesu Kristo na kurudi kwake Yesu Kristo kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Safari hii ni safari ambayo inataka imani, ni safari inataka uvumilivu, ni safari inataka sana matendo yako ikawe mazuri na ukatembee pamoja na Kristo katika maisha yako na katika njia zako. Tukafungua ibada hii kwa maombi kwa jina la Yesu Kristo. Mahali penye uko, wewe unanipata huko upande wa Facebook, wale wengine wako upande wa TikTok, tuamini Kristo, tumtafute Yesu katika maisha yetu. Tunaishi nyakati mbaya kabisa kanisa. Kwa mtu mwenye ufahamu na mtu mwenye anaelewa, tunaishi kwa nyakati mbaya sana kanisa, bali kanisa lile litazidi kumtafuta Mungu na kukaa katika utakatifu na katika uvumilivu. Basi tunayo matumaini mapya, tunayo matumaini mapya kwa wateule wale ambao wamejitoa sasa kusimama katika msimamo mzuri wa kumtafuta Kristo katika roho zao. Basi amini Kristo, tukaombe mahali penye uko. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, muumba wa mbingu na nchi, ni usiku tena mwingine mwema Kristo, umenipa nafasi Baba kukuja mbele zako. Yesu, ninaomba kwa ajili ya ibada hii, tazama ninaanza. Yesu, ninaomba ukanipe nguvu, ukanipe hekima. Yesu, ninaomba ukanipatie kibali na mwelekeo mzuri Kristo, nitakayefundisha watu wako, nitakayeombea watu wako na kufungua watu wako. Bwana Yesu, simama na ukanitie nguvu. Kila mmoja Kristo atakayehudhuria ibada hii asiondoke jinsi vile ameingia. Baba, ninaomba ukamtetee, ukampiganie. Yesu, ninaomba Ukazidi kumuinua katika imani, ukazidi kumuinua katika maombi, ukazidi kumuinua Kristo katika maisha. Bwana Yesu Kristo, simama pamoja naye. Wengi wako na matatizo, shida, wengi wako na vilio, magonjwa. Kristo anapoingia katika madhabahu haya, Mfalme wa wafalme Yesu, ukawasafishe, ukawaponye, ukawaoshe, ukaondolee mateso katika maisha yao. Bwana Yesu, ukasimame na ukatuongoze, ukatutie nguvu tangu mwanzo hata mwisho. Kristo Yesu, simama na ukatutawale. Najua kwamba umekuwa muweza, umekuwa jemedari na umekuwa tegemeo. Kristo, ujumbe huu unapokuwa na umalizia, ambao ni ujumbe ambao nilianza Yesu Kristo Wednesday, nikiwa ninaingia siku Yesu Kristo, ikiwa ni siku ya tano, ikiwa ni siku ya nne, Yesu Kristo, siku ya nne hii, mfalme wa falme, wiki hii, mfalme wa falme ya tatu, wacha ukazidi kututia nguvu na kutuongoza, ukatujaze upya tena, ukatuinue katika mafuta, katika nguvu, katika uwezo, katika mamlaka. Bwana Yesu, ninabariki kila mtazamaji wangu ambaye ako upande wa Facebook, mwingine ako TikTok. Yesu, wote watakaohudhuria ibada hii wasiondoke jinsi vile wameingia. Wengi wako na matatizo mbalimbali. Yesu Kristo, kupitia katika neno la siku ya leo, wacha mfalme wa ajabu, Mungu wa Israeli, ukampe mtu ushuhuda usiku wa leo, ukampe mtu ushuhuda usiku wa leo. Yesu, ukamtie nguvu yule ambaye amedhoofika, Mungu wa Israeli, ukamtie nguvu yule ambaye amekata tamaa, ukamtie nguvu yule ambaye amelemewa, Kristo, na majaribu ya dunia hii. Simama pamoja na kanisa. Mfalme wa falme, nimeanza chini ya mbingu, nimefungua juu mbinguni. Yesu Kristo, nifungulie. Nitasema ni asante kwa kila mmoja. Kristo, nimekabidhi mkononi mwako, wacha ukatende kama Mungu, nami nitashukuru jina lako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba hata tumeamini, amen. Asante, nawakaribisha wote kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote mko, mjisikie kuwa nyumbani, mjisikie kuwa huru. Niko na imani ya kwamba katika ibada hii Bwana atatutia nguvu. Katika ibada hii Bwana atatupa nafasi nzuri ya kutuhudumia kupitia katika prayer. Bwana atachukua nafasi nzuri ya kutupigania sisi katika maisha yetu. Kwa hivyo ni wakati mzuri sana ambao nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote na kumshukuru Yesu katika nafasi hii kubwa ambaye ametupatia kuanzia mwendo huu wa saa 6 kuendelea kwa ajili ya kuzidi kumtafuta Mungu. Kanisa, wakati ambao tumefika si wakati wateule kulala, ni wakati wateule wanaojijua kumtafuta Kristo vyema katika maisha yao. Kwa hivyo ni jambo nzuri sana kama sisi tunapozidi kuishi na vile tunapozidi kumwamini Kristo katika maisha yetu, tunastahili sana tuzidi kunyenyekea, tuzidi kumwomba Mungu, tuzidi kumlilia Kristo, tuzidi kudai Roho Mtakatifu akae pamoja na sisi, tuzidi kumtafuta huyu Yesu, tuzidi kumtafuta huyu Yesu akae pamoja na sisi katika safari ya maisha ambayo watu wengi wamepitia. Watu wengi wamepitia katika changamoto, katika shida mbalimbali, katika mateso mbalimbali. Imefika wakati wengi wamekata tamaa. Natamani tutap screen kwa sababu tusiangushwe. Wengine wanakuja wanakata tamaa kwa ajili ya kile kikubwa kimesimama mbele yao. Kikubwa kimesimama mbele yao ni nini? Wengine ni magonjwa inawasumbua. Kikubwa kimesimama mbele yao, wengine wamekosa ndoa, wengine wamekosa kazi, wengine wamekosa amani. Tunapata kwamba sasa hayo mambo inakuja inaanza kutupatia wasiwasi ya kutuondoa katika njia nzuri ya Kristo Yesu. Kwa hivyo katika maisha yetu tunapokuwa tumeishi hapa duniani, kanisa, tunastahili jambo la kwanza tutengeneze uhusiano wetu, mimi pamoja na Yesu Kristo, tukawe na njia moja. Wakati tunapoishi, tunaishi tukijua kwamba Yesu anaweza, Yesu ni kimbilio, Yesu ndiye mwokozi katika maisha ya watu wale wanaomtumaini. Safari ya wokovu tunapoangalia, tukitembea sisi wenyewe bila Kristo, tunapotembea sisi wenyewe bila Yesu, tunatembea katika mwili, tunatembea katika akili, basi tunapata kuona kwamba majaribu yale ambayo inayokuja kumtafuta mwanadamu, basi majaribu hayo itakuwa imemshinda na majaribu hayo itakuja kumlemea.
Watu wa Yesu Kristo, usiku wa leo, je, umejiandaa namna gani kwa ajili ya sauti hii inayokuhubiria Yesu Kristo kurudi kwa ajili ya kanisa lake? Vita vimekuwa ni vingi ndiyo, katika maisha, katika huduma, katika familia, katika kazi, katika imani. Vita vimekuwa ni vingi sana vinavyokuwinda na kukutafuta. Lakini umejiandaa namna gani kwa ajili ya kujiprepare kupigana hizi vita ili upate kuwa mshindi, na siku ile inapofika upate kuingia katika utukufu wake Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anatutia nguvu sisi kama kanisa, sisi kama watu tunaosema kwamba tumeokoka, Yesu ni Bwana. Je, tumezidi kujiandaa namna gani na kujiprepare namna gani, kujitenga mbali na dhambi kwa ajili ya Kristo kushuka na kukaa ndani mwetu, Kristo kushuka na kututumia kwa ajili ya kuifanya kazi yake takatifu, kazi yake nzuri. Kwa hivyo tunapoangalia katika maandiko, kitabu cha Luka Mtakatifu ni mlango wa 3. Kitabu cha Luka Mtakatifu, tugeuke pale kwa haraka moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo. Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu, Luke chapter number 3, the book of Luke chapter number 3, verse number 9. Kwa hivyo tunatazama kuona kwamba ni nini kile ambacho Yesu Kristo anazungumzia kanisa la siku ya leo. Ni nini kile ambacho Kristo Yesu anazungumzia kanisa la siku ya leo? Verse number 9, maandiko inasema hivi. Verse number 9. Na sasa shoka limekwisha wekwa katika mti, na kila mti usiozaa matunda hukatwa na kutupwa motoni. Shoka limekwisha andaliwa, shoka limekwisha tengenezwa, shoka limekwisha nolewa, shoka limekwisha tengenezwa vizuri, lianze kukata miti zisizozaa matunda na kutupwa katika moto. Miti isiyozaa matunda ni nini juu ya mteule siku ya leo, watu wa Mungu? Tunapata kuona kwamba miti zile ambazo Kristo Yesu anazungumzia ni sisi kama wanadamu, ni sisi kama wanadamu ambaye tumejitoa sana kwa ajili ya kuifanya kazi ya Jehova Yawe. Tumejitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu wa Israeli. Akasema kwamba na shoka limekwisha andaliwa, shoka limekwisha andaliwa, injili imekwisha andaliwa, injili inakuja kukata kila magonjwa, injili inakuja kukata kila uchawi, injili inakuja kukata kila maroho. Ndipo maandiko ikasema kwamba na sasa shoka limekwisha andaliwa, na kila mti usiozaa matunda hukatwa na hutupwa motoni. Watu wa Mungu, usiku huu wa leo, tazama, shoka limekwisha andaliwa kwa ajili ya kwanza kukabiliana na waovu wote ambao wamekuja kutesa watu wa Mungu, ambao wamekuja kutesa wana wa Mungu. Shoka limekwisha andaliwa kwa ajili ya kupigana na yule adui ambaye anapigana na maisha yako. Shoka limekwisha andaliwa kwa ajili ya kuangusha yale mapepo ambaye inakutesa wakati ambao hata unalala usiku katika kitanda chako unapata kwamba hauna amani. Basi maandiko inasema kwamba na shoka limekwisha andaliwa kukata kila mti usiozaa matunda na ukatupwe katika moto. Sijui usiku wa leo ni matatizo gani au mateso gani ambaye inasukuma kanisa la Kristo, linapeleka kanisa la Kristo katika moto, linapeleka kanisa la Kristo katika dunia, linapeleka kanisa la Kristo katika vitu vya maajabu. Maandiko inasema kwamba sasa shoka limekwisha andaliwa, na vile shoka limekwisha andaliwa, sasa Yesu Kristo amekuja kuinua sasa watakatifu, amekuja kuinua sasa watumishi, amekuja kuinua sasa waimbaji, amekuja kuinua sasa manabii, amekuja kuinua sasa wainjilisti, amekuja kuinua kanisa lake. Maandiko inasema na shoka limekwisha andaliwa, na kila mti usiozaa matunda hukatwa na hutupwa motoni. Watu wa Mungu, siku ya leo tumejiandaa Namna gani kwa ajili ya Kristo Yesu kurudi? Tumejiandaa namna gani kuifanya kazi ya Kristo? Tumejiandaa namna gani kuhubiri injili ya Kristo? Tumejiandaa namna gani kutembea na Kristo? Haijalishi ni mambo mangapi ambayo umeyapitia. Ndiyo vita vimekuwa ni vingi juu ya maisha yako, ndiyo mengi imesemekana juu ya maisha yako, ndiyo mengi imenenewa juu ya kazi yako, ndiyo mengi imenenewa juu ya ndoa yako. Mengine ikawa ni kikwazo ikafanya imani yako ikarudi nyuma, mengine ikawa kikwazo ikafanya hata magonjwa ikaingia katika mwili, mengine ikawa vikwazo hata ikafanya imani yako ikashuka chini, mengine ikawa vikwazo ikafanya hata ukakosa kujielewa katika maisha. Lakini tazama usiku huu wa leo, jinsi vile Bwana analeta ujumbe very clear kwa ajili ya kanisa lake takatifu, kanisa lake ambalo limejiandaa na kumpokea Kristo katika roho zao, kanisa lile ambalo limejitoa kumpokea Kristo katika roho zao. Akasema kwamba na shoka limekwisha andaliwa, shoka limekwisha andaliwa, na kila mti usiozaa matunda hukatwa na hutupwa katika moto. Watu wabarikiwe. Mti usiozaa matunda kukatwa na kutupwa motoni. Mti usiozaa matunda kukatwa na kutupwa katika moto. Mateso ni mti usiozaa matunda. Wakati ambao unasimama angalau ukafanye 1 2 3 katika maisha yako, lakini unapata kuona kwamba kuna yale madhabahu inayoinuka, kuna yale maroho inayoinuka kwa ajili ya kukuja kupigana na maisha yako, kwa ajili ya kukuja kupigana na mipango zako, kwa ajili ya kukuja kupigana na imani yako. Lakini tazama, Bwana akasema ya kwamba na tayari shoka limekwisha andaliwa, na kila mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Watu wa Mungu, ni jambo gani hilo unaloliona kuwa ni ligumu katika maisha yako? Ni jambo gani hilo unaloliona kuwa ni lisito, ambayo unasema kwamba siwezi nikasonga mbele katika maisha, siwezi nikasonga mbele katika imani? Na shoka limekwisha andaliwa, liko tayari. Shoka limekwisha nolewa, liko tayari. Shoka limekwisha tengenezwa, liko tayari. Kila mti usiozaa matunda hukatwa na kutupwa katika moto. Wakati ambao tumefika ni wakati ambao kila mmoja ni lazima akajielewe vizuri, kila mmoja ni lazima akajiandae na kumpokea Kristo na kumngojea Kristo kwa ajili ya Yesu kurudi. Tunapokuja katika madhabahu haya, tunakuja katika madhabahu kwa ajili ya kuambia wanadamu ambao wanaishi katika dunia hii wajiandae, kwa sababu mwenye kanisa yu jana anarudi, na kwa ajili tu ya kulinyakua kanisa lake, ni kwa ajili ya kuliinua kanisa lake. Kwa hivyo akasema ya kwamba niliambie kanisa, mti wowote usiozaa matunda, shoka limekwisha andaliwa tayari, liko tayari kukata miti zote zisizozaa matunda na kutupwa katika moto. Watu wa Mungu, tazama ni nini kile chenye Kristo anatuambia siku ya leo. Wakati ambao Bwana alikupa kipawa, akakupa kipawa unaweza ukawa mwalimu kanisani, akakupa kipawa unaweza ukawa mchungaji, akakupa kipawa unaweza ukawa mwimbaji, akakupa kipawa unaweza ukawa nabii, akakupa kipawa wewe ni mwinjilisti. Lakini kufikia sasa unapata kwamba kipawa hicho hakitumiki, kipawa hicho kimekuja kimerudi nyuma kwa ajili ya mambo ya ulimwengu, kwa ajili ya vitu vya dunia. Watu wa Mungu, siku ya leo maandiko inasema kwamba na tayari shoka limekwisha andaliwa, linakata kila mti usiozaa matunda na kutupwa katika moto. Usiku wa leo tunapata kuona kwamba watu wengi walikuwa na uwezo wa kusimama katika madhabahu, ya kusimama kuifanya kazi ya Mungu, kutangazia viumbe ya kwamba Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa, lakini mambo ya dunia ilipoingia nikawameza. Siku ya leo waweza wakalitangaza neno. Siku ya leo mambo ya ulimwengu imewanaza. Siku ya leo vitu vya dunia vimewashika. Siku ya leo marafiki wamewamaliza. Sasa injili haihubiriwi, injili haitangazwi, injili haitangazwi. Sasa injili imebaki, hamna injili, hamna injili. Tumebaki sasa ni story tu, tunasema kwamba twende kanisani, lakini je, tumejiandaa namna gani kwa ajili ya Kristo Yesu kurudi kwa ajili ya watakatifu wake? Tumejiandaa namna gani kwa ajili ya watakatifu? Watakatifu.
Tumejiandaa namna gani kwa ajili ya mwenye kanisa anarudi kulinyakua kanisa lake liingie katika ufalme wa utukufu? Katika dunia hii unayoiona, katika maisha tunayoishi katika hiki kizazi, tazama ni nini kile chenye unaona katika kizazi hiki. Tayari shoka limekwisha andaliwa na limewekwa katika mti, na kila mti usiozaa matunda hukatwa na kutupwa motoni. Kila mti usiozaa matunda hukatwa na kutupwa motoni. That one is very powerful. Wakati ambao mwanadamu anafaa afanye uamuzi ni sasa hivi. Wakati ambao mwanadamu anafaa ageuke, atoke katika dhambi na mtumikie Kristo ni sasa hivi. Wakati ambao mwanadamu anafaa amue kutoka katika roho yake amtumikie Yesu Kristo ni sasa hivi. Wakati ambao mwanadamu anastahili amtafute Kristo katika roho yake ni sasa hivi. Wakati ambao unasikiza neno na kilo neno nakubali liingie katika ndani ya roho yako. Maandiko inasema katika Romans chapter number 10 verse number 17, chanzo cha imani ni kusikiza neno. Wakati unasikiza neno na imani yako nakubali ipande na Kristo Yesu ashuke na akae katika ndani ya roho yako, watu wabarikiwa. Tayari shoka limekwisha andaliwa, na shoka ni neno kile ambalo linahubiriwa likikatakata kila uovu, likikatakata kila magonjwa, likikatakata kila roho zinazoinuka kutesa watu wa Mungu, kukatakata kila maroho zinazosimama juu ya maisha ya mwanadamu, kukatakata kila maroho zimesimama juu ya kanisa ya siku ya leo. Kanisa tumebaki sisi kama wachungaji, tumewacha kuelekeza kanisa la Kristo kwa ajili ya kukuja kwake mwana kondoo, kwa ajili ya kuambia wanadamu Yesu anarudi, wanadamu kujiandaa, wanadamu kuwa tayari, wanadamu kutubu kila siku, kila wakati, kumlilia Yesu katika roho zao, kuachana na dhambi na kugeuka kumfuata Kristo Yesu. Lakini mpaka siku ya leo bado tunahitaji unabii, mpaka siku ya leo bado tunahitaji kudanganywa. Tumewacha injili ya milele ya Yesu Kristo, na ndipo maandiko inasema usiku wa leo, na tayari shoka limekwisha andaliwa na linakuja kukata kila mti usiozaa matunda, unakatwa na kutupwa katika ziwa la moto. Je, umejiandaa namna gani kwa ajili ya kazi ya Kristo? Umejiandaa namna gani kwa ajili ya utukufu huu? Umejiandaa namna gani kwa ajili ya neno hili? Kusimama katika weponi mwake Yesu Kristo, kutembea pamoja na Kristo, kutembea pamoja na Jehova Yawe. Wakati tunaishi ni wakati mgumu, wakati ambao imani ya watu wengi imerudi chini, wakati ambao imani ya watu wengi imepoa, wakati ambao imani ya watu wengi imedhoofika, wakati ambao imani ya watu wengi imechoka, wakati ambao imani ya watu wengi haina msimamo, wakati ambao imani ya watu wengi imekosa mwelekeo, wakati ambao imani ya watu wengi inatafuta anasa za dunia hii, wakati ambao imani ya watu wengi inatafuta vitu vya ulimwengu huu. Lakini itakuwa namna gani siku ya leo kama Yesu Kristo anarudi kwa ajili ya kanisa lake na akosa hata mtu mmoja atakayeenda katika ufalme wa milele? Wakati ambao kanisa linaendelea kumtafuta Mungu lakini limeishi katika dhambi, wakati ambao kanisa linamtafuta Mungu na limeishi katika kiburi, wakati ambao kanisa linamtafuta Mungu na limeishi katika magonjwa, imefika wakati sasa Yesu akatoe kila pando asilolipanda katika roho zake, na roho zake sibaki kumtegemea, na roho zake sibaki kumuinua, na roho zake sibaki kumulilia, na roho zake sibaki katika ushindi, in the mighty name of Jesus. Imefika wakati enough is enough. Yesu akashike mkono walio wake, Yesu akapiganie kanisa lake, Yesu akalitetee kanisa lake, Yesu akapiganie waumini wake, Yesu akapiganie masujaa wake. Haijalishi ni muda gani umelia, haijalishi ni muda gani umetezeka, haijalishi ni muda gani umetengwa. Maandiko inasema kwamba na sasa shoka limekwisha andaliwa, na kila mti usiozaa matunda hukatwa, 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 hukatwa na kutupwa motoni. Sijui ni nini kimekaa katika maisha yako, sijui ni mti gani umemea katika roho yako, sijui ni mambo gani imekushika siku ya leo, sijui ni mateso gani imekukwamilia siku ya leo, sijui ni vita gani imesema juu ya maisha yako, lakini maandiko inasema siku ya leo hilo neno linaloendelea ni shoka linalokata kila maadui, linalokata kila uovu, linalokata kila vita, linalokata kila magonjwa, linalokata kila roho za umaskini, linalokata kila vita juu.
Juu ya anga yako, na vyote vikatupwa motoni katika jina la Yesu Kristo. Shoka limekwisha andaliwa na limewekwa katika mti. Sasa kila mti usiozaa matunda, kila mti usiozaa matunda mbele za Kristo Yesu, Yesu anakata kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni magonjwa ya presha inakatwa, kama ni magonjwa ya malaria inakatwa, kama ni HIV inakatwa, kama ni diabetes inakatwa, kama ni presha inakatwa, kama ni ulemavu unakatwa, kama ni kansa inakatwa, kama ni upofu unakatwa, kama ni viwete unakatwa. Hizo magonjwa zimesimama juu ya maisha ya mwanadamu, shoka limekwisha andaliwa. Sasa linakata kila magonjwa, linakata kila vita, linakata kila maadui, linakata kila laana in the mighty name of Jesus Christ. Vita vimekuwa ni vingi juu ya kanisa, ni kwa sababu kanisa linakubaliana na dhambi, ni kwa sababu kanisa linakubaliana na uovu, ni kwa sababu kanisa linatembea katika giza, limeacha mwangaza mzuri wake Yesu Kristo. Lakini watu wabarikiwa usiku wa leo, wakati ambao Yesu Kristo ametupatia nafasi, na ni kwa ajili ya kuliandaa kanisa lake la baraka, kanisa lake ambalo linastahili kuingia katika utukufu, kanisa linastahili kuingia katika wepo, kanisa linastahili kuingia katika ushindi, kanisa linastahili kuingia katika utukufu wake. Ni kanisa lake lile takatifu lenye limeandaliwa, lilitengwa kitambo na likakaa mbali na dhambi, likakaa katika upendo wake Bwana wetu Yesu Kristo. Magonjwa isifanye umwache Kristo, shida za dunia zisifanye ukarudi nyuma, kubaki peke yako isifanye ukamwacha Kristo. Tayari shoka limekwisha nolewa vizuri, tayari shoka limekwisha andaliwa, tayari shoka limekwisha shikwa kukata kila maroho zozote zimesimama juu ya maisha yako kwa ajili ya kusiangusha, ili Kristo Yesu ashuke sasa, asimame na kila roho na asimame na kila mmoja katika ibada hii. Chochote ambacho wameka juu ya anga yako, chochote ambacho wameka juu ya maisha yako, roho za uchawi, roho za mapepo, roho za majini, zote zitachomeka kwa jina la Yesu Kristo, zote zitachomeka kwa jina la Yesu Kristo, zote zitang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyopandwa juu ya maisha yako, roho iliyopandwa juu ya ndoa yako, roho iliyopandwa juu ya kazi yako, nitaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna chochote kitasalia kuishi katika anga yako wakati ambao Kristo ameinua mitume akasema kwamba enter, enter ukaifanye kazi yangu, ukaliandae kanisa langu. Sasa anakuja kuponya magonjwa, sasa anakuja kuondoa vita, sasa anakuja kulibariki kanisa, sasa anakuja kuinua wanadamu, sasa anakuja kurejesha nyota, sasa anakuja kurejesha afya, sasa anakuja kurejesha matumaini, sasa anakuja kurejesha furaha, ile furaha ambayo iliyokuwa imepotea. Sasa amesema kwamba na shoka limekwisha andaliwa, shoka limekwisha inuliwa, shoka limekwisha nolewa. Kila mti usiozaa matunda usiku wa leo, wachawi na waganga jinsi vile wameungana, maadui jinsi vile wameungana, roho za devil worship, roho za Illuminati, roho za Freemason, usiku wa leo mapepo zinakunyonga vita kupitia chochote ambacho unapitia usiku wa leo. Baada ya ibada hii utakuwa umekombolewa kwa jina la Yesu Kristo, utakuwa umekombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote wameka juu ya anga yako, chochote wameka juu ya kazi yako, chochote wameka juu ya huduma wako, wamefunga maombi wewe ukaomba, hiyo roho itang'olewa katika jina kuu la Yesu Kristo. Madhabahu zilizosimamishwa vita juu ya maisha yako, maroho zilizoinuliwa juu ya maisha yako, baada ya ibada hii utafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, utainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Itakuwa namna gani wakati ambao tunasema kwamba tumeokoka, Yesu ni Bwana, lakini katika maisha tunaishi huyo Yesu haonekani? Maisha tunayoishi ni mateso ndiyo mengi kuliko furaha. Maisha tunayoishi vita ndiyo vingi kuliko amani. Siku ya leo, anayekaa juu ya maisha yako, aliyekaa juu ya jina lako, aliyekaa juu ya maisha yako, shoka limekwisha andaliwa kukata waovu wote, kukata wachawi, kukata mapepo, kukata magonjwa. Na baada Ya ibada hii mwanangu unapokea ukombozi. Baada ya ibada hii mwanangu unapokea mwanzo mpya. Baada ya ibada hii mwanangu unapokea njia mpya. Baada ya ibada hii mwanangu unapokea ushindi. Haijalishi umbali wenye uko, maandiko inasema katika the book of Psalms chapter number 107 verse number 20, akalituma neno kuwakomboa, kuwatoa katika maangamizo yao, kuwatoa katika mateso yao, kuwatoa katika dhiki zao, kuwatoa katika laana zao. Mahali penye uko kwa jina la Yesu Kristo, chochote wametuma juu ya anga yako ninavunja kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema fire. Mwanangu mmoja alipata namba kule Facebook na akaangalia akasema, huyu mchungaji ni kama namjua. Akachukua namba na akanipigia simu. Alipopiga simu akaniambia, mchungaji, natamani unisaidie. Nikienda nikitafuta kazi naambiwa nafasi imeisha. Nimehangaika kutoka Januari mpaka sasa sina kazi tu, ni hivyo hivyo tu. Basi wiki ijaisha, nikaomba pamoja naye na akaniambia, ujue mchungaji, tulikuwa tunasoma nawe darasa moja. Alishangaa akiona kwamba Mungu anafanya kazi ndani mwangu jinsi vile anafanya, na akaniambia, mchungaji, niombee, kuna kazi pia nimeambiwa na sijui kama nitapata. Nikamwambia shughulika, nikaomba pamoja naye. Alipoenda amechukuliwa, ameingia kazi. Leo amekuwa holiday, akawa ananiambia Jumamosi anaingia. Glory to Jesus. Shoka limekwisha andaliwa. Kila mti usiozaa matunda hukatwa na kutupwa motoni kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni mchawi mgani amekaa juu ya anga yako, haijalishi ni mchawi mgani amefunga imani ya maombi. Ujaribu wako unapojaribu kuomba maombi haitoki. Mwanangu, chanzo cha mwanadamu kuinuliwa katika maisha ni mwanadamu kuwa connected na maombi, ni mwanadamu kuwa connected na Kristo. Lakini wanapoua imani ya maombi, hapo ndiyo njia ya kupatikana ili ya kwamba wakumalize. Lakini katika ibada hii, vile maandiko inasema kwamba na shoka limekwisha andaliwa, na kila mti usiozaa matunda hukatwa, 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 hukatwa na kutupwa motoni kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, chochote kimepandwa juu ya maisha yako, chochote kimewekwa juu ya anga yako, wamenena, wametabiri, wameongea, usiku huu wa leo kitang'olewa kwa jina la Yesu Kristo, kitang'olewa kwa jina la Yesu Kristo, kitachomeka kwa jina la Yesu Kristo, kitachomeka kwa jina la Yesu Kristo. Kama mtu anaamini sema amen. Itakuwa namna gani watu mnaoenda kanisani tumebaki ya kwamba sisi ndio tunateseka, sisi ndio omba omba, sisi ndio hatuna mwelekeo. Wanapigana na maisha yako vilivyo, wanapigana na nyumba yako vilivyo, wanapigana na kazi yako vilivyo. Hata angalau Mungu amekubariki akakupa pesa kidogo na ukasema wacha nikafanye biashara, ni kwa ajili ya kulisha familia yangu, nikizidi kumshukuru Mungu. Wanapigana na ile ili usisimame. Sema nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Wanaopigana nawe mwanangu, siku ya leo, baada ya ibada hii utakuwa mshindi ni Jesus name. Utakuwa mshindi ni Jesus name. Chochote wameka juu ya maisha yako, chochote wameka juu ya ndoa yako, chochote wameka juu ya kazi yako, baada ya ibada hii Yesu atang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu atang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Mtu aseme amen. Itakuwa nini wakati ambao unazidi kutabika na kuteseka, kumtumikia Yesu vilivyo, kujitoa, kumwamini, kujitoa kufanya kazi yake, lakini adui naye anapiga kidole kwa kingine akisema ya kwamba wacha nione kama atapita kwa hili. Sema nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Wanasema kwamba wacha nione kama atapita. Mwanangu, ninakutia moyo, maandiko imesema kwamba na sasa shoka limekwisha andaliwa na kila mti Usiozaa matunda hukatwa, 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 hukatwa. Mateso ambayo imejaa ndani mwako inakatwa, inakatwa, inakatwa. Magonjwa katika mwili wako inakatwa, inakatwa, inakatwa. Wachawi na waganga, roho za Freemason, roho za majini, roho za mapaka zinakatwa, zinakatwa, zinakatwa in the mighty name of Jesus. Safari ya mbinguni ni safari inataka sana kila mmoja ajitoe. Ni safari inataka sana kila mmoja awe macho. Ni safari inataka sana kila mmoja mwamini Kristo. Ni safari inataka sana kila mmoja mtegemee Yesu katika roho yake. Ni safari inataka sana kila mmoja akawe mvumilivu. Ni safari inataka sana kila mmoja akawe mtiifu. Ni safari inataka sana kila mmoja akawe mtu wa kuelewa. Ni safari inataka kila mmoja akawe mtu wa kuvumilia. Ni safari inataka kila mmoja akawe mtu wa bidii. Haijalishi mwanangu umepitia kwa matatizo mangapi, haijalishi mwanangu ni mangapi ambao wamepigana pamoja nawe, lakini tazama usiku wa leo Kristo anazungumza na kanisa akiwa anasema kwamba na sasa shoka limekwisha andaliwa, tayari shoka limekwisha nunuliwa, tayari shoka limekwisha nolewa, na kila mti usiozaa matunda hukatwa, hukatwa na kutupwa motoni. Wakati ambao mateso inachunguza maisha yako, wakati ambao maadui wanachunguza maisha yako, ni kwa sababu wanaona umesimama vizuri katika huduma, wakasema kwamba tupigane na huduma kwanza, tumuondoe, tupigane na huduma kwanza, tumwangushe. Usiku wa leo, kataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Hawatakuangusha, hawatakushinda. Utabaki kuwa mshindi katika maisha yako, utabaki kuwa namba moja katika maisha yako. Utatangaza injili ya Kristo katika viumbe. Wakati ambao wanawinda roho yako, wananena kila jambo ofu juu ya maisha yako, wanakaa vikao kwa ajili ya kuchunguza imani yako, wanapigana na imani ili urudi nyuma. Na wakati mwanadamu imani yake inarudi chini, hapo ndipo wakati vita vinaanza kufanya kazi. Usiku wa leo, kataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo, ukisema kwamba nilipoanza nikiwa chini, ninastahili niimarike na nisimame imara. Wakati ambao mateso inazidi kuinuka, mateso isifanye imani yangu ikarudi nyuma, mateso isifanye nikarudi nyuma katika maombi. Maadui hata kama wataungana wakuwa wangapi, hata kama vita vitakuwa ni vingapi, nitazidi kusimama na kumuinua Kristo. Nitaita Yesu katika ndani ya kinywa changu, nitajipa nguvu na imani na uwezo. Wanaoshuka katika maisha yangu wasishuke na wakaone mimi Eliya. Wanaposhuka katika vita wakutane na Kristo. Wanaposhuka katika vita wakutane na Kristo. Wanapochunguza maisha yako mwanangu, wakati wa sasa ni kanisa kuinua imani. Wakati ambao Wayahudi walipoona wakasema kanisa hili lazima tulizuie, basi wakamuua Yakobo kwa ajili ya Injili. Wakati huo ikawapendeza, wakachukua Petro wakamtupa katika gereza. Kanisa likasema penye imefika enough is enough. Wakasema sasa tuingie katika maombi, maana kama sio maombi tunaona tutamalizwa. Kanisa, maombi inapeana nguvu, maombi inapeana mamlaka, maombi inapeana promotion, maombi inafanya Mungu anashuka karibu na mwanadamu, maombi inafanya Mungu anainua maisha ya mwanadamu. Haijalishi ni muda gani ambao umelia, haijalishi ni muda gani umejaribu kuomba mambo imeshindikana, haijalishi ni muda gani mambo imekuwa ni mazito, lakini usiku wa leo nimekuja kwa ajili ya maisha yako, nikarejeshe huduma ambayo ulifungwa, nikarejeshe maisha ambayo ilifungwa, nikarejeshe mwanzo ambao ulifungwa, nikarejeshe vipawa ambavyo vilifungwa, nikarejeshe unabii ambao ulifungwa, nikarejeshe uimbaji ambao ulifungwa, nikarejeshe ushindi ambao ulifungwa. Usiku wa leo mwanangu, maandiko inasema ya kwamba na sasa shoka limekwisha andaliwa, na kila mti usiozaa matunda kukatwa katwa katwa na kutupwa motoni. Sijui ni nini kimekaa juu ya anga yako, sijui ni nini kimekaa juu ya wokovu wako, lakini unapoamka asubuhi unajiuliza maswali, nilikuwa mwimbaji, ni kwa nini siku hizi siimbi? Unapoenda kulala usiku kwa kitanda chako unajiuliza maswali, nilikuwa mhubiri, Nayo neema ilienda wapi? Kuna adui aliyoiona mwanzo, akakuja akaikanyaga, akaikanyaga, akasema hataki kuona kama unafanyia Mungu kazi. Usiku wa leo, hiyo roho iliyopandwa juu ya anga yako inaenda kukatwa kwa jina la Yesu Kristo, inaenda kukatwa kwa jina la Yesu Kristo, inaenda kukatwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mali, mtu mali, kama unaamini sema amen. Yesu ako na nguvu. Yesu ako na nguvu. Mwanangu akasema kwamba mimi ninapopata kazi, kwa nini kazi haikai katika mikono zangu? Kwa nini kazi haikai katika maisha yangu? Inakuja ninaondoka. Kwa nini ifanye ikuwe hivyo? Wakipanda mbegu mbaya juu ya anga yako, utazidi kuzalisha mabaya. Wakipanda mbegu mbaya juu ya ndoa yako, utazidi kuzalisha mabaya. Si ya kwamba ulizaliwa na mikosi mwanangu, hapana. Walitangulia wakapigana na imani, wakapigana ile kazi ya Yesu Kristo iliyokuwa umejitoa kuifanya, wakapigana na huduma wako fast, kwanza waangushe huduma. Walipoangusha huduma, ndio ni sawa, kuna wengine wako na kazi ni sawa, wako na pesa ni sawa, lakini wakikaa chini wakianza kupiga hesabu yale mambo wamefanya, wanapata kuona kwamba hakuna kitu cha maana ambacho wamefanya. Lakini tunapata kuona kwamba mjini wanalipa nyumba bei ghali, lakini wanaporudi katika maisha wanapata kwamba tunaishi maisha ya kuteseka. Sasa wakapigana na imani ile ya kwanza, wakaishusha chini. Walipoishusha chini, wakasema sasa tuanzie hapa. Tunapomrudisha chini, hapo sasa tutakuwa tumemweza. Lakini huyu mtu tusipoangusha imani, tusema kwamba tukimbie tuangushe ile baraka ambayo Mungu amempa, basi jua ya kwamba hawataweza. Sasa lazima ya kwanza wanapigana na mtu anayeitwa mwombezi, wanapigana waue kipawa cha kumtumikia Yesu Kristo, wanapigana ili waue huduma wa kumtumikia Yesu Kristo. Na ndipo andiko limesema usiku wa leo, na sasa shoka limekwisha andaliwa, na kila mti usiozaa matunda hukatwa na kutupwa motoni. Mti usiozaa matunda ni mwanadamu aliyezaliwa akakuja katika duniani. Alipokuja katika dunia hii akawa kwamba amtumikie Kristo, amtumikie Mungu wake, amtumikie Muumba aliyemuumba. Na wakati mwanadamu anapozaliwa amepewa kipawa. Sasa kipawa hiki kimoja kinapoanza kufanya kazi ya Kristo vizuri, basi kipawa kimoja kinaanza kuzaa vipawa vingine. Matthew chapter 25 verse number 14 to 30. Kinaanza kuzalisha vipawa. Tazama wale watu watatu waliopewa talanta. Mmoja akapewa talanta 5, akaenda akachuma zingine 5, akarudisha faida. Mwingine akapewa talanta 2, akaenda akachuma zingine 2, akarudisha faida. Mwingine aliyopewa talanta 1, yeye akaenda akaifukia chini katika mchanga, akiwa mwoga kwamba itapotea. Basi siku ya mwisho Kristo akamwambia kwamba mtumwa mbaya ambaye hajaifanya kazi ya Kristo Yesu, sehemu yake alitupwa katika ziwa la moto. Unapokuwa na kipawa kimoja, katika kipawa hicho unapomtumikia Kristo kwa uzuri, unapojitoa kumwabudu Kristo kwa uzuri katika roho yako, basi maandiko inasema kwamba vipawa hushuka na kuongezeka. Ulikuwa mwimbaji, baada ya muda kidogo unapata kwamba umeanza kufundisha kanisani. Baada ya muda kidogo unapata kwamba kipawa cha maombezi kimelipuka ndani mwako. Umejitoa kufanya kazi ya Mungu, umejitoa kumwinua Kristo katika roho yako. Chanzo ya maisha ya mwanadamu kuanguka ni yeye mwenyewe kutojijua kwamba wamepigana na imani yake, wamepigana na huduma wake, wamepigana na maombi, kazi ya Mungu anayeifanya. Sasa zile nguvu zilikuwa za kwanza wameziua. Sasa wanaacha, unaenda tu kaza kimwili, walikumaliza tayari already. Sasa unaenda tu kimwili, unaenda tu kimwili. Ujaribuko kuomba, uwezi ukaomba hata dakika 10, unapata kwamba umechoka, unapiga miayo. Uwezi ukaomba dakika 5, unasikia umechoka. Wengine wakishika hili neno, wakati wamefungua nataka kuanza kusoma, wanasikia wamechoka, Hawatamani kulisoma tena, lakini mwanzo wamekuwa na hamu sana, wakiwa wanasema kwamba wanataka wajifunze neno. Mchawi, shetani hupigana na imani ya wateule kuwashusha chini, sababu wanapozidi kuomba, wanapozidi kujituma, wanapozidi kunyenyekea mbele za Mungu, kuna zile baraka ambazo zikikanyaga katika mikono zako, hakuna mwanadamu hata mmoja atakaye simama na apinge au asimame na aseme ya kwamba hisi umepata wapi. Vita vipo juu ya wateule vingi. Vita viko juu ya wateule vingi. Mateso yako juu ya kanisa mengi. Lakini nitaomba watu wa Mungu, mateso haya ambayo iko mbele yenu, hizi vita ambazo ziko mbele zenyu, hawa maadui ambao wenye wako mbele zenyu, wanaozidi kuzunguka kila wakati kwa ajili ya kufunga imani yenyu, kwa ajili ya kufunga huduma wenyu, kwa ajili ya kufunga hii safari ambayo mnajitoa sana kumtumikia Kristo, hii safari ambayo mnamtafuta Mungu mkilia usiku na mchana, kwa ajili ya Kristo Yesu kujibu tu maombi ya mtu, kwa ajili ya Yesu Kristo kuonekana juu ya mtu. Je, tunapochoka kuendelea kumtafuta Kristo, na tulikuwa waombezi wazuri, tulikuwa waimbaji wazuri, na turudi nyuma, shetani atakufanya namna gani? Nikuuliza kwamba mtu ameenda kuiba, na mtu huyu jinsi vile ameenda kuiba na akaiba mali ya wenyewe, akaenda mbele kabisa. Baada ya kwenda mbele kabisa, tena anakimbia akirudi nyuma penye ametoka. Akishikwa atafanywa namna gani? Akishikwa atauawa. Msimsaliti shetani, na baada ya kumsaliti shetani mkashindwa kuendelea kumsaliti, mkachoka, mkarudi nyuma. Shetani anapokupata anakuangamisha completely. Mzidi kusimama katika msimamo. Msiangalie yale mateso mnayopitia leo. Msiangalie zile vita ambazo mnapitia leo. Msiangalie wale maadui ni wangapi leo. Tazameni tu jina la Yesu. Tazameni tu jina la Yesu Kristo. Ukimtazama Kristo, anaishi pamoja na wewe. Ukimtazama Kristo katika vita vile vikali vyenye mwanadamu alikuwa ameshindwa, Yesu ako tayari kumpigania. Yesu ako tayari kumshika mkono. Tunapokuwa tuko katika haya madhabahu, tumekuja na nia moja, Yesu Kristo akipenda, Yesu Kristo akipenda, asikie kilio cha roho yako, asikie kilio, asikie kilio, ainue tu imani, ile imani ambayo imezuiliwa, imani ambayo imefungwa. Sijui kama kuna mtu ako na Biblia hapa. Najua hapa na Mwiru uko na Biblia. Natamani ufungue mic. Nataka tuende moja kwa moja katika maandiko. Itakuwa vyema. Waebrania ni mlango wa 10 mstari mdogo wa 38. Kristo ndipo asimame na watu wanaomba. Lazima tujitoe. Lazima tujitoe na ni lazima tuwe wavumilivu.
Kujibu maisha yako sio ngumu, lakini ni sisi wenyewe kutokuwa na uvumilivu, sisi wenyewe kutotulia, sisi wenyewe kutonyenyekea, sisi wenyewe tujaribu kunyenyekea, tujaribu kuvumilia na tujaribu kutulia, ili Kristo akae katika maisha yetu. Dada, kama uko na Biblia natamani ufungue mic, ili Kristo akae katika maisha yetu. Tusiogope katika mateso yote tumekuwa tunayaona. Tazama leo Yesu anazungumza nini? Tazama leo Yesu anakushauri namna gani? Tazama leo Yesu anakutia nguvu mahali penye ulikuwa umechoka, mahali penye ulikuwa umegwama, mahali penye ulikuwa umedharauliwa, mahali penye ulikuwa umekataliwa. Sasa amekuja ili kurejesha huduma, ule huduma ambao ulikuwa umefungwa, ule huduma ulikuwa umechukuliwa, ili usidi kushikilia kipawa katika uimbaji, katika unabii, katika uchungaji, usidi kushikilia hiyo kazi na kuifanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako zote. Maana maandiko inasema kwamba tafuteni muumba wenyu siku za ujana wako, kabla siku ijakuja mbaya machoni pa mtu. Hebrews chapter number 10 verse number 38. Watu wabarikiwe.
Tusome kitabu cha waraka wa Ibrania 10 mstari ni mdogo wa 38, inasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni.
Amen.
Amen.
Endelea.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Mungu abariki maandiko.
Thank you. Rudia tena hili andiko. Mwanadamu, sikiza vyema sana. Ni kitabu ambacho Kristo anatubariki nacho usiku wa leo.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Tumo miongoni ya hao wa kutuokoa roho zetu. Maandiko inasema kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini roho yake ikianza kufikiria, ukianza kuwaza mambo tofauti na imani ile uliokuwa nayo ya kwanza, ukianza kuwaza mambo tofauti ambayo haiko katika msimamo mzuri wa Kristo Yesu, ukianza kuwaza nitakula nini, nifae nini au ninywe nini, ukianza kuwaza nifanye hiki nifanye hiki, basi jua ya kwamba maandiko inasema Roho wa Mungu ana furaha ndani mwako. Tunapata kwamba kanisa la siku ya leo limeishi katika mawazo badala ya kuishi katika kuamini neno lake Yesu Kristo. Mawazo hakuna siku itajenga imani yako. Mawazo hakuna siku itapanua huduma wako. Mawazo hakuna siku itabariki ndoa yako. Mawazo hakuna siku itakaribisha vipawa vikae katika mwili wako. Hakuna siku mawazo itakupatia pesa, bali maandiko inasema kwamba tunapoanza kuwaza, tunapoanza kufikiria fikiria Basi Roho wa Mungu ana furaha ndani mwetu, na wakati Roho anakosa furaha ndani mwetu, ni nini kitakuja kutupata? Ni maadui watakuja kutupata na kutuvamia na kutuangamisha completely. Utajuaje ya kwamba umeanguka? Kitu cha kwanza, tazama usiku unapolala, zile ndoto ambazo unaziota. Watu wengi wanamalizwa usiku wakati wanapokuwa wanalala. Zile ndoto mnazoota, hizo ndoto zimekuja ni za vita. Hizo ndoto zimekuja kuangamisha watu ambao wamesimama. Hizo ndoto zimekuja kukabiliana na watu ambao wamesimama, na ndipo maandiko inasema usiku wa leo, lakini wenye haki wangu wataishi kwa imani. Lakini mnapoanza kufikiria, lakini mnapoanza kusitasita, Roho wa Mungu ana furaha ndani mwetu. Lakini sisi tu wenye tumeamini, tunayefuata hao wenye wanatuelekeza, tuko na imani ya kwamba tutaangamia. Wana wa Mungu, usiku wa leo, usikae katika mawazo, usikae katika marafiki wanaokushauri mambo mabaya, usikae katika grupu zinazokushauri mambo isiyofaa. Kaa katika imani ya Kristo Yesu, kaa katika imani ya Kristo Yesu. Wakati unapotaka kufanya jambo lolote, usiende kuuliza wanadamu nifanye namna gani, basi ukapiga magoti na kumuuliza mshauri wa ajabu ambaye ni Mungu wa Israeli peke yake, yule ambaye anaweza kutetea maisha ya mwanadamu, yule ambaye anaweza kutetea hali ya mwanadamu, yule ambaye anaweza akatetea nyumba ya mwanadamu, yule ambaye anaweza akarejesha imani ya mwanadamu. Wakati ambao maandiko inazidi kututia nguvu, wakati ambao maandiko inazidi kutupigania, wakati ambaye maandiko inazidi kututetea, wakati ambaye maandiko inazidi kuwaka moto, tukikumbuka kitabu cha kwanza, maandiko imesema na tayari shoka limekwisha andaliwa na limekwisha nolewa na limekwisha tengenezwa, na kila mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Watu wa Mungu, siku ya leo mawazo imefanya imani ya watu wengi imerudi nyuma, na hakuna jinsi utampendeza Mungu kama hautaamini. Hakuna jinsi utampendeza Mungu kama utakaa kwa imani. Hakuna jinsi utampendeza Mungu kama utakaa kwa uvumilivu. Hakuna vile utampendeza Mungu kama utakaa katika maombi. Usiku wa leo, watu wa Mungu, basi jueni ya kwamba Roho wa Mungu ana furaha ndani mwetu. Wakati tunawaza hili, tunawaza hili, tunawaza hili. Sasa kataa mawazo ndani ya roho yako, ukabaki ni kuliwaza neno la Kristo, na hilo neno linakupeleka katika baraka zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6. Watu wabarikiwa. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6. Itakuwa namna gani siku ya leo wakati ambao tunajiita sisi ni Wakristo na sisi ndio tumekaa kama walevi, lakini hatukunywi pombe. Tumekaa kama kanisa limechanganyikiwa na likunywi pombe. Ni kwa sababu tumejawa na mawazo, ni kwa sababu hatutaki kuonywa, ni kwa sababu hatutaki kuelekezwa. Leo kanisa la siku ya leo, sijui ni wokovu wa kwenda jehanamu, sijui ni wokovu wa kwenda wapi, sijui ni wokovu wa kwenda wapi, lakini maandiko inasema ya kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na roho yake inapanda kusitasita, mara niende pale, mara niende pale, sijui niende kwa ule pasta, sijui niende kwa nani, sijui niende kwa baba, sijui niende kwa mama. Yani hauna mwelekeo. Roho wa Mungu anakosa furaha ndani mwetu, na wakati roho anakosa furaha ndani mwetu, basi jua kwamba adui kukumaliza ni sekunde moja. Jua ya kwamba mchawi kukumaliza ni sekunde moja. Ni lazima ukawe mtaratibu, ni lazima ukawe mnyenyekevu mbele za Kristo na ukaliamini jina lake Yesu Kristo katika roho yako. Watu wa Mungu, ni nini kinachofanya tunarudi nyuma? Ni nini kinachofanya imani leo zimeisha ndani ya watu? Mawazo. Unawaza mambo 1000 kwa sekunde moja, unawaza mambo sijui 100 kwa sekunde moja. Waza neno la Kristo, neno la Kristo lifungue milango katika anga yako kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 6, watu wabarikiwe.
Unasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu.
Aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Amen. Thank you. Akawa mrithi wa haki inayopatikana kwa njia ya imani.
Amen.
Wakati huo kama Nuhu angekaa katika mawazo, je, Mungu angezungumza pamoja na Nuhu? Mawazo ambayo imejaa katika ndani mwetu, mawazo ambayo imejaa katika nyumba zetu, mawazo imejaa katika huduma, kweli Mungu atanena na sisi namna gani? Na maandiko inasema kwamba na pasipo imani hakuna jinsi vile unaweza ukampendeza Mungu. Pasipo imani hakuna jinsi vile unaweza ukampendeza Kristo. Sasa tunapata kwamba mawazo ni njia moja inayofanya mwanadamu anarudi nyuma katika maisha yake. Mwanadamu anarudi nyuma katika maendeleo. Mwanadamu anarudi nyuma katika huduma. Mawazo ni njia moja inayofanya mwanadamu anaisha kiroho polepole bila kujua. Ye mwenyewe atafika mahali tu na anaanza kusikia, anajisikia kwamba amechoka, hata jisikii kuomba. Kitu inaua huduma au kitu inaua maisha mwanadamu kubaki katika mateso ni mawazo. Wenye haki wangu wataishi kwa imani, lakini wakati wanapoanza kusitasita, wakati wanapoanza kufikiria, Roho wa Mungu ana furaha ndani mwao. Roho wa Mungu ana furaha. Kwa nini tukae katika mawazo ambayo itafanya Kristo Yesu akose kuwa upande wetu? Kwa nini tutakaa katika mawazo Kristo Yesu akose kwenda pamoja na sisi? Kwa nini tunakaa katika mawazo Kristo Yesu akose kutupigania vita kwa hawa maadui ambaye wamezunguka maisha yako, hawa maadui ambaye wamezunguka ndoa yako, hawa maadui ambaye wamezunguka nyumba yako, hawa maadui ambaye wamezunguka huduma wako, wamezunguka afya yako, wamezunguka mapato yako. Vita vinakuja vinakuwa vingi, maadui ni wengi, wasaliti ni wengi. Tusikae katika mawazo, kata hiyo roho ya mawazo. Unawaza hiki unaachilia, unawaza hiki unaachilia, unawaza lile unaachilia. Kata hiyo sasa kuanzia leo. Njia ya mawazo ndio njia moja inayofanya shetani ajue uko na mipango gani, shetani ajue uko na uamuzi gani. Sasa kata hiyo njia ya mawazo, na tunapata maandiki inasema kwamba pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu, na wale walioamini aliwapa taji la uzima. Wale waliomwamini. Ukimwamini Kristo hawezi kukuacha bure. Ukimwamini Yesu aticho kilio kiko na mwisho. Ukimwamini Yesu kuna mahali anakupeleka. Ukimwamini Yesu kuna sehemu anakusongesha ambaye mwanadamu hawezi kukusongesha hata kwa sekunde moja. Mchungaji hawezi kukusongesha hata kwa sekunde moja. Ukimwamini Kristo katika roho yako, kuna mahali ambaye anakuinua na kupeleka. Na ukiamini mawazo, utaendelea kudidimia na kuisha completely, na shetani ataanza kukucheka. Alikuwa anajifanya ndio mwimbaji, alikuwa anajifanya ndio mhubiri, alikuwa anajifanya ndio anajua. Mara hii mbona hawezi akajua? Imani. Mawazo wachilia, wachilia mawazo kanisa. Tazama unafikiria kitu gani? Tazama unawaza kitu gani? Kuna mawazo mengi imejaa leo kwa wanadamu, inafanya huduma wa wanadamu unarudi nyuma, inafanya imani ya watu imerudi nyuma, imefanya mwanzo wako mzuri uliokuwa nao siku ya leo, huo mwanzo hamna. Mwanzo ulikuwa na mwanzo mzuri, leo mwanzo ulipotea. Vita vimekuwa ni vingi juu ya maisha yako, mateso ni mengi juu ya maisha yako, lakini utafanya nini? Utaenda wapi? Nani atakuokoa kama sio Yesu? Hili neno nalo lihubiri katika Warumi mlango wa 10 mstari wa 17. Jinsi unavyosikia na kulipokea, kuna kitu kipya kinatendeka katika anga yako.
Haijalishi umesikia neno miaka mingapi, lakini inaweza ikawa ni usiku mmoja na Yesu akachange historia ya maisha yako. Inaweza ikawa ni kwa dakika kidogo tu na Yesu akachange maisha yako ya siku zote hapa duniani. Itakuwa namna gani wakati ambao umejitoa kumtumikia Kristo vilivyo, wakati umejitoa kulitangaza neno la Mungu, unamsaidia mchungaji kanisani, lakini vita vimekuwa ni vingi juu ya maisha yako, maisha imekuwa ni mateso. Sema ninakataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Wakati kama huu ndio wakati ambao Kristo ametupa nafasi kukanusha chochote ambayo tumewekewa juu ya anga yetu, kukanusha chochote tumewekewa juu ya anga yetu, kukanusha chochote tumetabiriwa juu ya maisha yetu, vile vitu vibaya ambayo tumesukumiwa, zile maroho machafu ambayo tumesukumiwa. Usiku huu tutumie vyema kwa ajili ya kupigana hizi vita sawasawa, ili kila mmoja akae katika baraka zake. Yakobo alisimama, na wakati Yakobo alisimama, ile siku ambaye ndugu yake alikuwa anataka kumuua Esau, akakimbilia Betheli, na alipokimbia Betheli alimwimbia Bwana madhabahu, akaanza kuhubiri injili huko, akiambia watu, leteni miungu zote senye mnainamia, mleteni hapa mbele ya madhabahu. Usiku wa leo tuingie katika makabiliano. Usiku wa leo usikubali kulala. Usiku wa leo usikubali kuondoka bure jinsi vile umeingia. Usiku wa leo ukubali sana kufa kupona, lazima ukalie baraka zako mahali penye ziko. Usiku wa leo ukubali Kristo azungumze na roho yako. Usiku wa leo ukubali Kristo aseme pamoja na wewe. Usiku wa leo ukubali anointing ikuguse tu. Usiku wa leo ukubali tu Kristo atende jambo jipya juu ya maisha yako. Pasipo imani tuwezi kumpendeza Kristo. Mawazo imekuja njia moja kufanya wanadamu warudi chini, wanadamu wateseke, wanadamu waangamie, wanadamu walie, wanadamu waumie, wanadamu wakose msaada, wanadamu wafike mahali wachoke na jina la Yesu Kristo. Wanadamu wasema kwamba hatuna mwenye atatuokoa. Wanadamu wasema kwamba tumeomba, hatuoni kama tunabadilika, hatuoni kama tunaenda mahali. Lakini katika ibada hii, wanaopigana na anga yako na kusukuma mawazo juu ya anga yako, Yesu anaenda kukuondolea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vita vimekuwa ni vingi juu ya maisha yako, mateso imekuwa ni mengi juu ya maisha yako, ni kwa sababu ya shetani alisukuma mawazo katika roho yako, na mawazo ilipoingia, basi mateso ikaanzia pale. Mawazo ilipoingia ikazuilia baraka zako zote completely. Leo sasa unabaki unaishi katika maisha ya kubahatisha. Maisha, unaishi maisha ya kubahatisha, unaishi maisha ambaye unajilazimisha kuishi. Hakuna jinsi vile utafanya, hakuna jinsi vile utasema. Yani shetani alipoingia na akasukuma mawazo, unapowaza na anafunga, unapowaza na anafunga, unapowaza na anafunga. Kama Nuhu angeamini, kama Nuhu angekaa kwa msimamo, basi angempendeza Mungu, angempendeza Mungu. Lakini anampendeza Mungu kwa njia ya imani, anampendeza Mungu kwa njia ya kuamini. Nataka uamini usiku wa leo. Nitakapoomba na mtu aseme Kristo aniguse tu usiku wa leo, Yesu aniguse tu usiku wa leo, Yesu aniguse tu kwa nguvu zake. Kuna kitu kinatendeka juu ya anga yako in the mighty name of Jesus. Aniguse tu, asiniache nikaenda jinsi nimeingia. Tuko katika usiku wa makabiliano, usiku wa vita. Wenyewe wameinuka sasa, wanafanya mambo zao. Wameinuka sasa kwa baharini, wameinuka sasa, wanazunguka nyumba za watu. Watu wanalala, lakini wanazunguka nyumba za watu, wanazunguka na wako uchi, hawana manguo, hawana manguo, wako uchi kabisa, hawana manguo, wakiongea maneno za laana, wakiongea vitu vichafu. Na watu wenye wanaongelea, watu wenye wanafanyiwa hivyo ni watu wenye wameokoka, wameenda wameketi kwa nyumba ya Mungu. Na mnapotoka kwa nyumba ya Mungu mnatoka mko bure, mnatoka mnafika kule mnaanza kugonjeka. Sema ninakataa hiyo kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna jinsi vile utatoka hapa alafu Kristo akose kusema jambo pamoja nawe. Yesu Kristo anene jambo mpya pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anene jambo juu ya anga yako in the mighty name of Jesus. Kuanzia siku ya leo, hata kama ulikuwa unaota zile ndoto mbaya, Ndoto za kunyongwa, ndoto zenye hazieleweki. Kuanzia leo, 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 ukaote ndoto za mbinguni kwa jina la Yesu Kristo, ukaote ndoto za ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotuma anga chafu juu ya anga yako, ninaikanusha in the mighty name of Jesus. Safari ya imani inataka uvumilivu. Safari ya imani inataka maombi. Safari ya imani inataka imani, sio rahisi. Yesu anatupenda. Imagine tumekaa katika nyumba ya Mungu, lakini nyumba zetu kuna mtu anazunguka na hana manguo. Kuna mtu anazunguka na hana manguo, anazunguka akiongea maneno za laana. Yesu amkamate mahali pale kwa jina la Yesu Kristo, akamate madhabahu zake kwa jina la Yesu Kristo, akamate miungu zake kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akaambia wanafunzi, kesheni muombe, msije mkaingia katika majaribu. Maana roho iko na nguvu, lakini mwili ni mdhaifu. Akawaambia kesheni, msije mkaingia katika majaribu. Katika kukesha kuna nguvu, katika maombi kuna nguvu, katika imani kuna nguvu. Chochote ambacho mwanadamu amekufanyia, unapoamini katika madhabahu ya Canaan Prayer Center Ministry, Yesu akupiganie kwa jina la Yesu Kristo. Vita ni vyake. Just imagine uko katika nyumba ya Mungu na mtu naye anazunguka nyumba yako akiongea maneno za laana. Mtu anazunguka nyumba yako akimwagamwaga maji ya uchawi. Mtu anazunguka compound yako akiongea maneno ya kutofanikiwa. Mtu anazunguka akipita kwa geti anasema hii geti akienda asirudi kama kuna furaha, arudi kama hana chochote. Na kweli pia wewe vile unaamka asubuhi, unapoenda kazini, unapoenda shughuli zako, mambo inaharibika. Kuanzia leo, chochote watakachoweka katika geti, katika mlango, katika compound, kikapigwa na radi ya damu ya Yesu Kristo, na huyo mchawi akang'olewe na akafe in the mighty name of Jesus. Vita sio vyetu, apiganaye vita vyako ni Kristo, anayejua maisha yako, kuishi kwako, anayejua mateso unayopitia, anayejua maadui zako wote, anayejua imani yako jinsi unazidi kumwamini, anayejua hali unayoishi, anayejua jinsi vile wamekuchukia, anayejua msimamo wako ni Jehova Yesu Kristo wa Nazareth peke yake, anayeshika mkono wa mwanadamu na atembee pamoja naye kabla siku ya Bwana haijafika. Unamwabudu Kristo, unamwimbia Kristo. Watu wenye wameokoka hata kujenga ni shida. Yaani wamerogwa completely, wako kwa nyumba ya Mungu lakini wamerogwa. Huyo mchawi mwenye anaroga watu wa Mungu, huyo mchawi mwenye anaroga, umeenda mkesha, umeenda mkesha, unakesha, unaomba, lakini mambo zako hasiendi. Katika ibada hii Yesu akafungue mtu kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi umbali wenye uko, haijalishi mahali penye uko, haijalishi umbali wenye uko, utakapoamini katika madhabahu, receive your testimony in the mighty name of Jesus. Utakapoamini katika madhabahu, pokea ushuhuda kuu kwa jina la Yesu Kristo. Chochote wamefunga, chochote waliongea, ninakuondolea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Akaambia wanafunzi wake, msilale, msilale, kesheni mkiomba, mkitafakari jina langu tu, mkitafakari yale yenye nimewafundisha, mkitafakari vile nimetembea na nyinyi, nimewaonyesha nini. Mkilala adui watawaangamisha, mkilala mambo zenyu zitafungwa, mkilala mtakosa vitu vizuri. Msilale, kuweni macho kiroho, kuweni macho kiroho. Wanangu, kanisa sasa liamuke, tumpate Shadraka, Meshaki na Abednego, tumpate Danieli baba wa imani, tumpate Ayubu baba wa imani, tumpate Nuhu baba wa imani, tumpate Ana mama wa imani, tumpate Abigaili mama wa imani, tumpate Loisi mama wa imani, tumpate Ruth mama wa imani, tupate Esther mama wa imani. Tunataka kanisa liamuke la kumtafuta Kristo katika maisha yao, na wakati wachawi wanaungana kwa ajili ya kupigana pamoja nawe, watapigwa na nguvu za Kristo in the mighty name of Jesus. Roho zimeinuka, vita vimeinuka, falme zimeinuka, Zimeungana kwa ajili ya wokovu wako. Wewe hujajua, unajiona kuwa kama mtu mdogo, unajiona kuwa kama mtu mwenye haona mwelekeo, lakini jua kwamba maombi yako na imani yako inatetemesha falme za giza, inatetemesha wakuu wa anga, inatetemesha roho za baharini. Kwa hivyo zidi kusimama, na usiku wa leo tunapoingia katika prayer, usiku wa leo tunapoingia katika vita, ni kupiga na kung'oa na kubomoa, ni kuharibu na kuchoma na kuteketeza, ili ukuu wa Kristo ukuje ukasimame. Maandiko inasema kwamba na tayari nuru imekwisha kushukia. Ondoka na ukaangaze, ondoka na ukaangaze, tayari nuru ya Bwana imekwisha kushukia. In the mighty name of Jesus. Ni kuondoka katika huu uoga, ni kuondoka katika ya mawazo, ni kuondoka katika hizi vita, ni kuondoka katika ya magonjwa, ni kuondoka katika vifungo, ili ukangaze katika nguvu za Kristo, katika mkono wa Kristo, katika uwepo wa Kristo. Ukangaze mwanangu, usiku wa leo, wanaoinda nyota yako, wanaowinda roho yako, ukangaze mbele zao katika jina la Yesu, ukangaze mbele zao katika jina la Yesu. Haijalishi vita ni vingapi, haijalishi ni mangapi wamenena, haijalishi ni mangapi wamesema, ukangaze katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth. Safari ya imani ni safari inataka uvumilivu, ni safari inataka maombi, ni safari inataka msimamo, ni safari inataka nguvu za kiroho. Wakati maadui wameungana kwa ajili ya maisha yako, wapigane tu na huduma, wapate kuona kwamba huduma umeanguka. Njia yao ni kupata kuona kwamba huduma umeanguka, na wakati huduma unaanguka, hapo ndipo wanafurahia, wanasema sasa tumemuweza na hakuna tena kusimama. Sema nimekataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna jinsi vile utazidi kumtumikia Kristo na huku umeishi katika mateso isiyokuwa na mwisho. Usiku wa leo watu wabarikiwa. Safari tunayoishi ni safari inataka imani, ni safari inataka msimamo, ni safari inataka nguvu na umoja. Mahali penye uko, inamisha tu uso wako, mwambie Kristo Yesu, ninatamani unitembelee, ninatamani uniguze, ninatamani Kristo ukanisikie, ninatamani Yesu ukanipiganie. Mahali penye uko tu, kama unaweza piga magoti piga, kama unaweza inamisha uso inamisha, mwambie Yesu, imefika wakati natamani kukusikia sasa ukinena pamoja nami. Natamani kukusikia ukiwa chini pale, panda hapa juu, bado kuna nafasi. Tunataka kuingia katika maombi, tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye maombi, tuingie sasa kwa maombi. Tuma request upande pale juu kwa jina la Yesu Kristo. Naingia katika maombi. Shida yoyote ambayo unaipitia, chochote ambacho kinakukula siku ya leo, siku ya leo, Yesu akakukomboe na akutoe katika hilo gereza, akutoe katika hizo vita, magonjwa, akutoe katika laana, akutoe katika midomo michafu zimenena juu ya maisha yako, akutoe katika kutokuwa na imani, madhabahu ambayo inapigana pamoja nawe. Basi usiku wa leo, anza kunena na Kristo mahali popote penye uko, katika jina la Yesu Kristo. Anza kuongea tu na Yesu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuongea na Kristo in the mighty name of Jesus. Ongea tu na Yesu katika hii nafasi, tumia vyema kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Baba wa milele, Baba wa rehema, Baba mwenye nguvu, unayetawala, Kristo Yesu tawala. Tuombe tu kwa jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana Yesu. Unaweza Kristo usiku wa leo. Umekuwa mwaminifu, umekuwa msaada, umekuwa tegemeo. Umekuwa nguvu katika maisha yetu. Umekuwa njia, wewe ni mwamba usiotingizika. Mfalme wa falme, Yesu tunakuhitaji. Hakuna mwingine kama wewe, Mungu wa Israeli. Jina lako litukuzwe na jina lako lipewe sifa. Wewe ni Mungu usioshindwa. Fungua tu kinywa chako, ongea na Yesu. Ongea na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu. Ongea na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu. Ongea tu na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu. Ongea na Yesu, ongea tu na Yesu Kristo, ongea na Yesu Kristo. Ukiharibu kila falme, kila ndoto mbaya zenye unapitia, madhabahu zenye unapitia, vita, hali ngumu zenye unapitia, haribu tu kwa jina la Yesu Kristo. Kila falme, kila laana, madhabahu za damu ya ukoo, break in the mighty name of Jesus. Vunja kila madhabahu, Funja, funja, funja. Unaweza ukafungua maiki yako, kila mtu afungue tu maiki yake. Nataka nisikie kila mtu akiomba sasa. Tumeingia katika maombi kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kinakuaffect, chochote kinakukula, chochote kinakuteza, ingia katika maombi kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Vunja kila madhabahu, vunja kila magonjwa, laana, vifungo, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Haribu kila falme, kila mamlaka, kila nguvu za giza, laana, misukumo, hizo damu za ukoo zinayokuteza, majaribu juu ya maisha yako, vita juu ya maisha yako, hali ngumu ambayo unapitia, mateso, vita, laana zote kataa kwa jina la Yesu Kristo. Pray, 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 pray. Omba tu kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, Muumba wa mbingu na nchi, ni wakati ambao Kristo naleta kanisa mkononi mwako, wanalolipigania Kristo Yesu ni wewe, mshindi wetu, nguvu zetu Kristo Yesu ni wewe, mtetezi katika ndani ya maisha yetu, unayepigana vita Baba usiku na mchana, unayetawala kila mmoja mahali hapa Baba, wachilia nguvu Baba katika madhabahu, wachilia nguvu Mungu wa Israeli. Wote nitakaoomba pamoja nawe wakaone mwangaza katika maisha yao, wakaone mwangaza katika maisha yao, wakaone njia zikifunguka Jehova, wakaone maisha mapya Mungu wa Israeli. Vifungo viliokaa juu ya anga zao, laana zilizosimama juu ya anga zao, inavunja katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba, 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 omba. Jiombe tu kwa jina la Yesu, jiombe tu kwa jina la Yesu, jiombe tu, jiombe tu, jiombe tu, jiombe tu. Jiombe tu, jiombe tu, jiombe tu, jiombe tu. Jiombe tu, jiombe tu, jiombe tu, jiombe tu, jiombe tu. Omba tu, omba tu, omba tu. Fungua hiyo anga kwa jina la Yesu Kristo. Fungua hiyo anga kwa jina la Yesu Kristo. Pigana hizo vita in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kimewekwa juu ya anga yako, chochote kimewekwa juu ya maisha yako, juu ya nyota yako, chochote kimewekwa, chochote kimewekwa, haribu, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Vunja, vunja, vunja kila madhabahu, kila uchawi, vunja kwa jina la Yesu Kristo. Vunja kila laana, kila maadui ambao wamejipanga juu ya maisha yako kupigana pamoja nawe. Break in the mighty name of Jesus. Kataa kila maroho, kila giza, kila vifungo, kataa, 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 kataa kwa jina kuu la Yesu Kristo, kwa jina kuu la Yesu Kristo. Vunja kila madhabahu, vunja kila laana, vunja kila vifungo, vunja kila maadui. Kataa madhabahu zao, kataa vifungo zao, kataa, kataa kila maagano ambayo wameweka, kataa, kataa mikosi kukuandama kila wakati, magonjwa, maumivu, mateso, ukosefu hata wa ndoa, kataa hizo madhabahu, kataa, kataa chochote wamenena juu ya anga yako, chochote wamenena juu ya maisha yako, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila falme na kila mamlaka, kila nguvu za giza, vunja katika jina la Yesu Kristo. Vunja kila laana, misukumo, kila nguvu za mapepo, kila nguvu za majini, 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 vunja hizo maroho kwa jina la Yesu Kristo. Majini aina ya paka, vunja majini aina ya panya, vunja kwa jina la Yesu Kristo. Kata hizo maroho za kuchunguza, hizo maroho za kutumwa, hizo maroho za kudai nafsi yako, vunja katika jina la Yesu Kristo. Kata kila falme, kila mamlaka, kila nguvu za utawala wa kishetani, kataa, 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 kataa kila mamlaka, kataa kila utawala, kataa kila nguvu za giza, kataa, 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 kataa kila vifungo katika jina la Yesu Kristo. Vunja kila madhabahu usiku wa leo, kataa, usikubali, usikubali. Ingia katika vita vya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Vunja kila madhabahu zao, laana zao, vifungo zao, vunja, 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 vunja kila madhabahu katika jina kuu la Yesu Kristo. Vunja hizo laana, vunja, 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 vunja magonjwa katika mwili wako, ukosefu wa kazi, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Walionena maovu juu ya maisha yako, wakanena mauti, wakanena kuzika kila wakati katika boma lenyu, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote wametabiri juu ya anga yako, chochote wametabiri juu ya maisha yako, chochote wametabiri, chochote wametabiri, kataa. Ingia katika maombi, ingia katika vita vya kiroho, kataa chochote wamekuwekea. Sema mimi hamtanipata, kataa, kataa, mtaniona, kataa, kataa, mtanifaulu, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name I pray. Amen. Baba, katika jina la Yesu, mtu yeyote nitakayeomba pamoja naye, tuma nguvu zako Kristo zikamfungue. Ondoa kila silaha, ondoa kila vita, ondoa kila laana, ondoa kila madai. Tetea watu wako Mungu wa Israeli. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amen. Okay.
Watu wabarikiwa. Kama uko chini unahitaji prayer, panda hapa juu faster. Naingia katika maombi kwa jina la Yesu. Sasa naingia kusikia shida mtu na kuombea mtu, shida mtu na kuombea mtu. Mpokee ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Mniambie vile unataka nikuombee. Irene, sijui kama ananipata. Kama kuna kule chini pale chini, Esther, panda hapa juu please. Hii simu yake inasumbua network. Kama uko chini please panda juu. Inaweza kuwa labda ni maombi au kuna jambo lolote kuzungumza. Panda hapa juu. Panda hapa juu, panda hapa juu. Panda hapa juu kwa jina la Yesu Kristo. Ni kama watu wamelala. Irene, hapa ni kama watu wamelala hapa au ni nini? Ni kama watu wamelala au ni nini? Ni kama watu wamelala au ni nini? Na Mwiru, kama unanisikiza kuja hapa juu. Usingizi inakuanga ni haraka, mtu kulala ni haraka sana. Huyo Esther network imemtupa. Baba, nimekamilisha ibada kwa jina la Yesu Kristo. Nimeshukuru Yesu, nimesema asante. Heshima, sifa, utukufu Yesu nimekurudishia. Umekuwa ni usiku wa baraka, umekuwa ni usiku mwema. Wote wamehudhuria ibada hii na wabariki kwa jina la Yesu. Umewatawala na umewanakania, umewatendea makuu katika maisha yao. Umewapigania Kristo kuliko wanadamu vile wanaweza wakawapigania. Umewatetea na kuwabariki, umewainua na kuwajenga, maana hakuna mwingine kama wewe. Jina lako litukuzwe Kristo, jina lako lipewe sifa. Umekuwa mwanzo na umekuwa mwisho. Asante kwa uaminifu wako. Kwa jina la Yesu nimeomba hata nimeamini, amen. Hakuna mtu anayetaka kuongea. Sijui wako hapo wamelala, sielewi. Irene na Mwiru, unanisikiza? Wow. Hapa usingizi imepeleka watu au ni jambo gani? Eh, hapa watu wamelala hapa.